Kwani huyu Kitima ni nani nchi hii?
Mashehe zetu mnatupeleka sehemu ambayo hatutaweza kuisimamisha kama itatokea.
Hawa TEC wanatakiwa wajue nchi sio ya kwao.
Hakuna Mkristo ambaye amelenga ngome ya Uislamu moja kwa moja.
Huyu Mange Kimambi analaana kwa sababu huyu amezaa na baba yake, sio mimi naizungumza.
Kivyovyote vile wewe leo hii usichukulie zile gasping ambazo umezisikia kwamba fulani sijui alizaa na mzazi wake, sijui, zile ni gasping.
Kwa mimi ninachowaomba Watanzania, kwanza wampuuze Mange Kimambi, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Anachonikera zaidi ni kule kujifananisha kwamba yeye ni Muislamu. Hatuwezi kuwa na Muislamu sampuli ile, ni kuutukana Uislamu.
Dini hatolewi mtu na mtu. Umemshutumu mtu kwa ubaya kwamba fulani sio Muislamu, hatumwamini kama ni Muislamu kwa sababu aidha unavyomuona au ulivyosikia wewe umbea ulipoupata, na yule unayemwamini wewe kwamba ukamuona yuko vizuri kwenye Uislamu. Tunawaona mashehe wengi wanafia magesti wengine, tunawaona mashehe wengi wazuri wanaswalisha misikiti ya Ijumaa zinawadondoka hirizi viunoni, kwamba hirizi alikuwa nayo kiunoni nyekundu imedondoka, na baada ya kudondoka anatafuta jinsi ya kuiokota na hawezi. Katika mazungumzo yangu kwa siku ya leo, moja kwa moja ninakwenda kutungika kwenye kile ambacho nilichokiona na kukisikia pale jana kinachohusiana na mazingira mazima ya mashehe kwenda direct kuigonga nyumba ya kanisa. Ili swala kwa kweli linaumiza akili za wafuasi au Watanzania waliokuwa wengi hapa nchini, kwa sababu hakuna Mkristo ambaye amelenga ngome ya Uislamu moja kwa moja, na hakuna Yahudi wa hapa Tanzania ambaye ameweza kulenga ngome ya Waislamu moja kwa moja, na hakuna labda mabuza ambao wanaabudu Buza ambao wameweza kulenga moja kwa moja kwenye ngome ya Waislamu. Kwa hiyo hitilafu hii kama itaendelea kwa upande wa Waislamu ndugu zetu, naomba mniwe lazi, kwa sababu kwa siku ya leo katika kuzungumza kwangu inawezekana maybe nikawakosea Waislamu au Wakristo, lakini pia tuiane lazi. Lakini pia ninakwenda nikisema kwamba katika mafuhumu ya hadithi napenda nizungumze kwa Kiswahili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote yule asiyowaheshimu wakubwa zake wa Kiislamu ambao ni wazee wa Kiislamu sio miongoni mwetu sisi, na maana kwamba sio katika sisi, na maana kwamba sio katika wale ambao wamepata mafunzo ya Uislamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana kwamba atawakataa moja kwa moja. Na mimi napenda niseme kwamba nawaheshimu na kuwapenda wazee wa Kiislamu popote pale walipo, kwa sababu mimi pia ni Muislamu na nimezaliwa na nimetoka katika mifupa ya Kiislamu ya Waislamu na ninafuatilia Uislamu wangu, ingawa sio kwa yote, kwa sababu binadamu tuna mapungufu mengi. Kilichozungumza moja kwa moja kwenda kuipeleka mazungumzo ya mashehe zetu wakaenda kuigonga ngome ya Wakristo, hiki kitu kinaweza kikaleta matatizo kwenye nchi yetu. Lengo la mazungumzo ambayo kila saa, yani kwamba kwa kila Mtanzania aliyekuwepo Tanzania kwa sasa hivi haangalii upande wa dini yake kwa sasa. Kila mmoja anataka dini yake ilete suluhisho la kudumu ili kuweza kuturudisha katika zile nyakati ambazo tulizokawa nazo mara ya kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja utakapokuwa umeongea ukaenda kuilenga ngome fulani, ina maana kwamba unaandaa tatizo jingine ambalo litakuja lizalishe mengine mazito tofauti na yale. Na kila siku tumekuwa tukisisitiziana kwamba kama tunataka kuongea basi tuongee katika ile hali ya kutahadharishana, kutahadharisha serikali na kutahadharisha raia wasije wavuruga zaidi katika misingi ya amani, kwa sababu kila mmoja arudi katika misingi ya amani. Kama tunataka aidha tujenge taifa letu kwamba watu wa dini Watu wa dini wao wana nafasi kubwa, kwa sababu na wao wanakusanya watu wengi au waumini waliokuwa wengi katika dini zao. Kwa hiyo pale wanapowasikiliza, wanatakiwa wasikilize umoja na wasikilize upendo na mshikamano ambao unaotakiwa udumishwe. Kama ni vijana, basi wanatakiwa hawa vijana kama ndio chanzo cha haya mambo, basi wapewe maneno ambayo yatakuwa yanawaweka katika wakati mzuri wa kudumisha kile ambacho walicho nacho. Na kama ni kwamba ni wakubwa au ni serikali inasababisha haya, basi nayo inatakiwa ipelekewe taarifa kwenye pande zote za kwamba hiki kinachofanyika hiki na hiki na hiki hakiko sawa. Kwa hiyo ili turudi katika usawa, basi ni lazima hiki kiachwe na hiki kiachwe, hiki kiachwe, ili tuende vizuri, kwamba dini zote ziwe zinalenga moja kwa moja malengo yake katika kutafuta muafaka sahihi wa taifa, na sio kulengana kwa kuzungumziana aidha kwa njia ya kuchambana au kwa njia yoyote ile inayoashiria kwamba kuleta madhara mengine ya taifa. Hili sio suala zuri. Mashehe zetu mnatupeleka sehemu ambayo hatutaweza kuisimamisha kama itatokea, kwa sababu leo hii kama atasimama shehe akazungumza mazungumzo ambayo yanayoendelea na waumini wake wakachukua moja kwa moja wakayaweka ndani ya nafsi zao, basi athari yake itakuwa sio ndogo. Athari yake ni kubwa na athari yake haitosimama. Tafadhalini mashehe zetu, kama kuna mengine ambayo labda yalikuwepo tangu awali, tunajua hakuna asiyejua, awe Muislamu awe Mkristo, tunajua kwamba yapo ambayo yalikuwa yakiendelea kwa huku na huku, kama usawa tunauzungumza kwamba hakuna usawa labda katika kuingiliana na vitu vingine, itafute solution ambapo baada ya kutulizwa kwa hili kwa sasa hivi, basi itafute solution bana, tunataka kila dini kama itakuwa mmeandaa labda kipengele cha ajira serikalini, basi wakiajiriwa Wakristo 10, basi na Waislamu 10, Wayahudi 10, sijui wapagani 10, sijui wanani 10. Kama kutakuwa kumetoka labda swala zima labda tuseme kwenye mifumo ya vyama, kama kuna kiongozi basi akifuata mwenyekiti, kama mwenyekiti atakuwa ni Mkristo, basi atakayefuata makamu wake awe ni Muislamu ni nini. Lakini taratibu hizi zinapangwa badala ya kusovu hili tulilo nalo. Leo hii shehe unakuja unazungumza habari ya kumtoa mtu kwenye dini. Dini hatolewi mtu na mtu, bali dini iko ndani ya nafsi ya mtu, na sio unavyomuona mtu basi ukajua kwamba yule mtu hana dini mazima. Hapana, kuna mwingine unaweza ukamtoa kwenye dini, kwa sababu dini ni mali ya mwenye nafsi yake na Mwenyezi Mungu, na maana kwamba wewe pamoja na Mwenyezi Mungu ndio mnaoshikilia dini ya Allah. Kwa kivyovyote vile, wewe leo hii usichukulie zile gasping ambazo umezisikia kwamba fulani sijui alizaa na mzazi wake, sijui, zile ni gasping. Na yule aliyokaandaa ule udaku na ule umbea na kuchafua watu, alimchafua pia marehemu Bernard Membe, na mwisho wa siku kilichokatokea katika ule uchafu aliokamchafua, alishindwa Bernard Membe, akaamua kwenda kumshtaki na akamtoza mabilioni ya pesa, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kuzitoa zile pesa. Sijui kama alizitoa au ilikuwa kuwaje, sijajua kama familia yake ilifuatilia, kwa sababu wakati inatoka ile hukumu na Bernard Membe hakuchukua muda mrefu akafariki. Kwa hiyo tunaamini wazi kwamba kile ambacho kilichoongelewa kuhusiana na Mange Kimambi, huu ni uvumi na hizi ni vitu ambavyo vinavyotengenezwa. Udaku au tunasemaga umbea unatengenezwa kwa ajili ya kumchafua mtu kwa mazingira ya kisiasa. Kwa hiyo tusipende kama mashehe hatujawa na uhakika wa vitu kuwapelekea ndugu zetu Waislamu. Imani inashikiliwa na Mwenyezi Mungu pamoja na mwenyewe mtu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba leo hii umemshutumu mtu kwa ubaya kwamba fulani sio Muislamu, hatumwamini kama ni Muislamu kwa sababu aidha unavyomuona au ulivyosikia wewe umbea ulipoupata ukamtoa kwenye Uislamu, lakini inawezekana mwenzio akabadilika kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaoshikilia sisi nafsi zetu. Ukakuta kwamba mtu amembadilisha, mwisho wa siku akafa akiwa Muislamu. Na yule unayemwamini wewe kwamba ukamuona yuko vizuri kwenye Uislamu, tunawaona mashehe wengi wanafia magesti wengine, tunawaona mashehe wengi wazuri wanaswalisha misikiti ya Ijumaa zinawadondoka irizi viunoni, kwamba irizi alikuwa nayo kiunoni nyekundu imedondoka, na baada ya kudondoka anatafuta jinsi ya kuiokota na hawezi, umemkumba mtihani. Lakini ukakuta kwamba hao ambao tunaowashutumu kwamba sio Waislamu, Mwenyezi Mungu akawajalia hawa viumbe, mwisho wa siku ni kwamba akakaa vizuri, akamtengeneza vizuri Mwenyezi Mungu, kwa sababu Watakaye kwenda peponi ni mali ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku akaipata hatima njema. Kwa hiyo tuombeane hatima njema na tusitoane katika dini, bali tunachotakiwa na tusilaaniane, kwa sababu kulaaniana sio jambo zuri. Unaweza ukalaani, mwisho wa siku ile laana ikakugeukia wewe mwenyewe nyumbani kwako. Kwa hiyo tusilaaniane na wala tusitoane katika dini, misimamo ya dini kwa sababu ya umbea au kwa vitu vya kusikia. Sio mambo mazuri. Tunachotakiwa tuwekane sawa. Kama tunaamua kujenga kwenye hii nyumba ya Tanzania, basi tuijenge vizuri na tuzijenge vizuri na kuimarisha vizuri dini zetu majumbani mwetu, na tuwaweke vizuri vijana wetu waweze kushikilia dini na waweze kuwa ni pendo na taifa lao la Tanzania, ili siweze kuliharibu hili taifa. Kwa hiyo kama na kwetu na kuleta maneno mazuri ambayo yatakayokuwa yanaleta faraja katika hili taifa, ndiko tutakokwenda kulijenga taifa letu. Tunayemhusudu amezungumza nini kibaya zaidi ambacho kinachokwenda mpaka tunamtoa katika mazingira magumu? Mfano, Kitima, tunasema kwamba teki wamekuwa mara nyingi tangu awamu ya 5 bila kujali dini ya mtu, mazingira mabaya ya mtu. Teki tangu mwaka ile awamu ya 5 tunazungumza ya Magufuli, walikemea kwenye tukio zima la kifo, tunasema astaghfirullah, kwenye mazingira mazima ya kupigwa risasi Tundu Lissu, walilaani. Hawakujua na wala hawakujali kwamba wakati tunalaani au tunatoa hizi kauli mzito, huyu aliyekuwepo madarakani ni mwenzetu. Wakaja wakalaani kila aina ya tukio, mpaka na lile tukio la Kibiti, mafaji ya Kibiti, ambao Waislamu wengi pia walipoteza maisha katika kipindi kile, walilaani. Lakini baada ya pale, kwa upande wa mashehe nini walikifanya? Wakati upande wa teki wao wanalaani yale yaliyokatokea kwamba Waislamu pamoja na Watanzania wengi wamepoteza maisha kwenye lile sakata lililokuwa likiendeshwa kipindi kile na hayati John Pombe Magufuli kule maeneo ya Kibiti. Upande wa Waislamu wao wakamkaribisha, wakati huku wanalaani Waislamu wao wakaamua kumkaribisha, wakamvisha na kanzu yule hayati John Pombe Magufuli, wakamweka msikitini, wakamwombea dua ya kumuimarisha kwamba azidi kuwa imara, azidi kuwa serikali yake izidi kuwa strong mengine. Kwa sasa tunaweza tukaona kwamba teki hawapo jana wala juzi katika kulaani vitendo vibaya. Kwa hiyo kila linapotokea jambo baya ambalo linaweza likaleta athari mbaya kwenye taifa, basi teki wao huwa wanalilaani na pia hawa upande wa hilo jambo. Kwa mfano kama kwenye swala la utekaji tangu awamu ya 5 lilipoanzia, tukikumbuka kwa sisi ambao tunaofuatilia mitandao tunaona wazi kwamba walianza kulani kwenye yale matukio ya awamu ya 5 na mpaka awamu hii ya 6 bado wanaendelea. Wanapoona utekaji umeongezeka, vifo vya mazingira ya ajabu vimeongezeka, basi wanakuwa wanalani. Sasa na sisi huku kwa kwamba sisi hatutaki kulani, tutoe bana, ufanyike uchunguzi wa namna hii namna hii ili ijulikane hii kama ni kampuni, kama ni kiwanda au ni kama ni nini kilicholetwa hapa nchini mpaka kinapoteza watu. Itafute ufumbuzi ili tuweke sawa, ili vijana, kwa sababu mihemko mingi ya vijana kuingia barabarani baada ya kuona hii hali ya utekaji inaongezeka, pamoja na mambo mengine ambayo hayapendezi vijana. Na tukumbuke kwamba hii generation tulio nayo sio generation ya gizani jamani, hii ni generation ambayo inahitaji ukweli na generation ambayo inahitaji isimamiwe kihaki kama vile ambavyo wanavyohitaji. Utakapokuwa wewe unasimama na ukaipeleka moja kwa moja katika mazingira ya dini, hawakuelewi. Na ndio maana wakuta hivi kila shehe anayesimama akizungumza kitu ambacho kipo kinyume na wao wanaposimamia, wanamtolea mpaka wewe unajisikia vibaya kwamba da, Muislamu mwenzangu anatusiwa namna hii, mzee wa Islamu huyu anatusiwa namna hii. Kwa hiyo ni lazima tuzipime kauli zetu. Kama tunaitaka amani, ni lazima tuijenge katika misingi ambayo ya kutoa kauli mzuri na kauli ambazo zenye kulijenga ili bila kuogopa kuwa na wasiwasi kwamba huku ninakoipeleka hii kauli kutakuwa vipi au vipi. Ni kwamba yani hivyo kwamba lazima Waislamu tusimame kwa pamoja na kutoa kauli za aina au tuseme kwamba ni sample moja ambayo ya kukemea matukio ambayo yatakayokuwa mabaya kwenye taifa na matukio ambayo yatakayokuwa mazuri kwenye taifa letu, hali kwamba tuishi kwa upendo na kwa amani. Ni hayo tu kwa siku ya leo.